Ninakuona ulivyokuwa na amani, ulivyokuwa na upendo, ulivyokuwa na furaha katika maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni siku ambayo imetukuka sana. Sasa tuna kila sababu ya kurudisha sifa, utukufu na heshima kwa Mungu ambaye ametufanya mpaka siku hii ya leo tupo hai. Hatuna budi kumshukuru huyu Mungu. Ninakukaribisha katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Karibu, ninakupenda sana. Karibu tuendelee kujifunza maarifa mengi sana. Kuna kede kede la maarifa ambayo yameandaliwa kwa ajili yako kuweza kujifunza, na mwisho wa siku basi utaweza kubadilika zaidi katika maisha yako kwa ujumla. Ninakukaribisha sana, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza. Karibu, Mungu azidi kukubariki sana sana. Kama wewe hii ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho yakufikie kwa urahisi kabisa. Health life to you. Ili kuhakikisha kuwa unaishi maono yako kwa mafanikio, Mungu anatengeneza mazingira ya kukuunganisha na watu muhimu kwa ajili ya maono yako, yaani divine connection, kuunganishwa na watu muhimu kwenye maisha yako. Kuna makundi matano ya watu ambao ni lazima ukutane nao ili uweze kuishi maono yako kwa mafanikio. Kundi la kwanza, Mungu atakupa upendo wa kipekee juu ya hawa watu ambao watakusaidia. Kwa wakati huo hautajua kwa nini anakukutanisha na watu wa namna hiyo, kwa maana ya kwamba cup bearer, ila atakupa upendo juu yao. Utashangaa anakupa mzigo wa kuwasaidia kwenye maeneo fulani, kuwaombea, kuwatulia matatizo fulani, lakini pia utapenda kutumia muda nao zaidi. Shida zao zitakuwa zinakugusa pia wewe. Ukienda kusoma Mwanzo sura ya 40 mstari wa 6, anasema Yusufu alipowaona mnywesha kikombe na mgawa mikate, aliona huzuni na ikamgusa moyo wake. Ingawa ni watu alikuwa amekutana nao gerezani, ila moyo wake uliwapenda sana sana. Baadhi ya watu wa namna hii watakuwa wako level moja na wewe, na wengine watakuwa chini yako au juu yako. Ukiona Mungu anakupa mzigo sana juu ya mtu fulani na unakuwa na moyo wa kutaka kumsaidia sana kiroho au kimwili, inawezekana ni ishara ya kuwa ni mtu ambaye anaunganika na maono yako. Kwa sasa unaweza usielewe, ila hiyo ni ishara ya kiroho kuwa kuna kitu kinawahusu pamoja kuhusiana na maono ulionayo au alionayo yeye, ambayo yatakusogeza na wewe pia. Kumbuka, wengine wanaweza wasijue kuwa unawaombea au unawapenda au unawafanyia vitu fulani kwa wakati huo. Hata kama hawata appreciate chochote, usiache kufanya. Kwa hiyo, hili ni kundi la watu wa muhimu sana sana. Kwa hiyo, usishangae kukutana na kundi la pili ni kundi la watu ambao watakusaidia kukupa experience ya kule unakokwenda. Kuna aina ya maono ukiwa nayo, utahitaji kuanza kujifunza vitu mapema ili muda utakapofika usikosee. Kuna baadhi ya makosa ukiyafanya katika utekelezaji wa maono ni hatari sana sana na yanaweza kuua kabisa maono yako. Watu wa kundi hili ni wale ambao Mungu atakuunganisha nao ili ujifunze kwa vitendo kupitia wao. Watakupa fursa ya kuwa karibu nao. Wanaweza wasikupe pesa au mali, bali wakakupa uzoefu unaohitaji mbele ya safari. Elisha alijifunza kwa vitendo kupitia Eliya. Ndiyo maana aliweza kugawanya mto Yordan bila kufundishwa, ila kwa kuangalia alichokifanya Eliya.
Kuna kazi Mungu atakupatia sio kwa sababu ya mshahara unaolipwa, ila kwa sababu ya vitu ambavyo anataka ujifunze kupitia kwao. Kuna watu Mungu atakupa nafasi ya kuwa karibu nao, kufahamu maisha yao na kuyajua mambo yao ya ndani. Sio kwa sababu ili ujisifie na uonyeshe wewe ni muhimu, ila anataka ujifunze kule unakoenda kupitia wao, wanavyopambana na changamoto, wanavyohusiana na watu, wanavyokaribiana na watu, lakini pia wanavyopambana na stress, mawazo, lakini pia mahali ambapo panawafelisha. Haya ni ya kujifunza kabla hata maono yako wewe hayajakufikia mikononi mwako au kabla hata haujaanza kuyafanya maono yako. Kundi la tatu ni kundi la watu watakao kuunganisha na watu unaowahitaji. Kuna watu unawahitaji ila huwezi kuwafikia. Kwa sababu hiyo unahitaji mtu mwingine kukufikisha huko. Inawezekana wakati unawafahamu watu hawa usijue kuwa watakusaidia kwa wakati ujao kukuunganisha, ila ndio ambao watatumika kukuunganisha mahali ambapo usingeweza kabisa kufika wewe mwenyewe. Watu wa aina hii kazi yao kubwa ni kuhakikisha kuwa kuna mahali fulani jina lako linatajwa. Mungu huwatumia watu hawa kukutambulisha na kukuunganisha wewe na kukufanya wewe uweze kutambulika na kutambulisha uwezo wako kwa watu ambao ni wa kimkakati, ila walikuwa hawakujui au hawaujui uwezo wako. Alipotakiwa mtu wa kupiga kinubi ikulu kwa Sauli, kuna watu wanaofanya kazi ikulu ndio waliomtaja Daudi. Ingawa Daudi alikuwa hawasiliani nao wala kufahamiana nao kwa karibu kabisa, ila Mungu aliwaandaa kumtaja wakati ambao ulikuwa ni maalum kabisa, kwa wakati maalum na kwa kitu maalum. Ukienda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 18 mstari wa 17 mpaka 18 anasema, basi Sauli akawaambia, vema, nitafutieni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi mniletee. Mstari wa 18 anasema, ndipo mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mtoto mmoja wa Yese Mbethlehemu aliyestadi wa kupiga kinubi, tena ni mtu shujaa, hodari wa vita, anenaye kwa busara, mtu mzuri ambaye Bwana yuko pamoja naye. Daudi alikuwa na uwezo ila hakuwa na platform yeyote ya kuonyesha uwezo wake, ya kuonyeshwa kwenda ikulu. Ilihitaji mtu mmoja ambaye atakayemsaidia ili basi Daudi akaweze kuonekana ikulu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo kwenye maisha yako huwezi kuyafanya, kuna baadhi ya mahali huwezi kufika bila kutambulishwa na mtu ambaye ni maarufu sana ili na wewe uweze kuonekana. Kwa hiyo tambua kwamba ilihitajika mtu aliyeko ndani ya ikulu kumwaminisha mfalme juu ya uwezo wa Daudi. Kumbuka kuwa mfalme alikuwa hajawahi kuona uwezo wa Daudi, ila aliamini wasaidizi wake. Vivyo hivyo, kuna mahali ukisema uende mwenyewe hawatakuamini na hata hawatakukubali. Anahitajika mtu wa kukutambulisha na kukuunganisha. Hata ukiandika barua, hata ukituma vyeti vyako, hata ukipeleka uthibitisho unaoaminika, hawatakukubali wala hawatakuamini. Unahitaji mtu ambaye wao wanamwamini ili akutaje. Akisha kutaja ataelezea na uwezo wako na ukuu wako, basi na wewe jina lako litajulikana. Na kuombea kwa Mungu, muda wako wa kutajwa ukifika, awepo mtu wa kukutaja Na kukuunganisha na watu unaowahitaji. Kuna watu wenye cheo ambao itabidi Mungu akuunganishe nao ili watumie jina lao kukusaidia kupenya katika maeneo ambayo ingekuwa ngumu kupenya au kukurahisishia wewe kupata vitu ambavyo ingechukua miaka mingi sana kuvipata. Ukienda kusoma Nehemia sura ya 2 mstari wa 8 anasema, Mfalme Artashasta aliandika barua ya kumtambulisha Nehemia kwenye ofisi mbalimbali ili ahudumiwe. Kwa hiyo unahitaji watu wa namna hiyo ili uweze kufanikisha maono yako. Kundi la 4 ni kundi la watu ambao watakaotumika kufadhili maono yako. Ili maono yako yakamilike, kuna watu Mungu amewaandaa kufadhili maono yako kupitia wao. Watu hawa ni wale ambao wako tayari kutoa pesa, lakini pia kutoa mali zao ili kuona kitu ambacho Mungu amekuitia kinatimia kwenye maisha yako. Wengine watakuwa wameandaliwa ili kukufadhili unapoanza, wengine watakuja ukiwa umeshaanza, na wengine watakukuta unapokuwa kwenye kilele. Kuna wengine watakuja na kuondoka, na wengine watakuja na kudumu na wewe siku zote kwenye maisha yako. Mara nyingi Mungu anakuwa ameambatanisha baraka zao kwenye wanachofanya na utoaji wao kwenye wito aliokupa. Ukienda kusoma Mwanzo sura ya 30 mstari wa 27 anasema, Laban akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Kuna watu ambao kifedha na kimali wako chini, ila wamebeba baraka zao ambazo zitakusaidia wewe kuweza kupata baraka zaidi kwenye maisha yako. Watu hawa wanaonekana wako juu sana, lakini kwa wakati wa sasa wewe unaona bado hawapo vizuri. Watu wengi sana wamefanya kosa la kudharau watu ambao Mungu amewaweka kama channel yao ya baraka. Unaweza usiwe na kitu kinachoonekana kwenye maisha yao, kwa sababu baraka ni kitu kisichoonekana au kushikika, ila ndio chanzo cha utajiri kulingana na Mithali sura ya 10 mstari. Kwa ushujaa mwingi ninakukaribisha wakati huu, karibu sana katika vipindi hivi vya Amka Shujaa. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kuwa imara katika maisha yako. Hebu nisikilize kidogo. Huenda haujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuamsha kwa ushindi. Amka, wewe ni shujaa. Simama, songa mbele. Mungu bado anakupenda. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua katika maisha yako. Kwa hiyo ninakukaribisha sana tuweze kujifunza kwa pamoja. Karibu katika vipindi ambavyo vinaendelea, na Mungu azidi kukubariki. Kama wewe ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Ninakupenda, mkaribishe na jirani yako ili na yeye aweze kujifunza.
Kama mwili ni wa kwako, wewe mmiliki ni nani? Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Jetruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.